Amina. Basi ni wakati mzuri kwa ajili ya neno la Mungu. Tunaye mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Utaendelea kumwombea na pia utaendelea kujiombea mwenyewe, neno lipate kibali, neno liweze kuingia, liweze kutifua tifua huo moyo wako. Sema amen. Sikiliza nikwambie, unajua ukitaka uwe na amani unaitafuta we mwenyewe kwa bidii, sio eh? Na ukitaka uwe na furaha unaitafuta mwenyewe. Sasa nataka we mwenyewe kukusanya nguvu ya kutafuta furaha. Tunakwenda kumkaribisha ndugu yetu mtumishi wa Mungu, mwinjilisti mwalimu Sophia Marcel Sanga. Amen. Kama nimekubebea.
Basi leo tena kusoma maneno ya Mungu na kuzisema habari za Mungu juu ya upatanisho. Upatanisho au kupatanishwa na Mungu. Upatanisho ni nini? Upatanisho ni kitendo cha sehemu mbili ambacho kinahusisha kufuta ghadhabu ya mtu aliyekasirika na kupatanishwa naye. Yesu Kristo amekuwa upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Ukisoma Warumi sura ya 3 mstari wa 25, anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, alionyeshe haki yake kwa sababu kuachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Pia ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Kwa nini upatanisho? Upatanisho nimesema kwa sababu sisi tulimkosea nani? Tulimkosea Mungu. Sawa sawa na wewe leo haupatani na jirani yako, haupatani na rafiki yako. Sasa suluhisho ni nini? Unatakiwa kupatanishwa naye. Tunaelewana? Maanake usipopatanishwa naye mtaendelea kukaa katika nini? Katika ugomvi. Kwa hiyo kumbe upatanisho ni wa muhimu kwa kila mmoja. Na sisi leo tunahitaji Mungu atupatanishe ili tuweze kupata kibali machoni kwake, ili tuweze kuitwa wanawake. Tunahitaji kupatanishwa na Mungu. Ukisoma Yohane 14 sura ya 14 mstari wa 6, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maanake hatuwezi kumwona Mungu, hatuwezi kwenda mbele ya kiti cha enzi cha Mungu bila kupitia nani? Yesu Kristo, ambaye anasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima, na hatuwezi kumwona Baba bila kupitia kwa Yesu Kristo. Tujihoji mimi na wewe leo, tujiulize, sisi tunampenda Mungu? Tunampenda Yesu? Wanaompenda Yesu wapunge mikono vizuri. Kama tunampenda Mungu tutazishika amri zake. Kama tunampenda Mungu tutajikana wenyewe. Leo ni rahisi sana kusema tunampenda Mungu, lakini hatufati sheria za Mungu, hatufati amri za Mungu. Usengenyaji kanisani imekuwa ni kitu cha kawaida. Fulani kamsema mwingine, mwingine kamsema mwingine. Uongo imekuwa ni kitu cha kawaida. Tunaishi kwa mazoea na tunajiita tumeokoka, tunajiita watakatifu wa Mungu. Hapo tunasema tunampenda Mungu. Neno linatuambia leo, kama tunampenda Mungu tutazishika amri zake. Tujitafakari na tujihoji. Tunampenda Mungu tumekuwa wazinzi? Tunampenda Mungu tumekuwa washerati? Tunampenda Mungu tumekuwa sio waaminifu hata katika mambo madogo? Tunampenda Mungu tunafanya ufisadi maofisini? Sisi tunajiita tumempenda Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kanisa tubadilike. Kama tunasema tunampenda Mungu, maana tunatakiwa tuzishike amri za Mungu, tujikane wenyewe. Hakuna dhambi ndogo wala dhambi kubwa. Unapigiwa simu, uko wapi? Upo Kariakoo, unasema nipo kanisani.
Sema kweli. Msema kweli ni mpenzi wa nani? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na wewe umeokoka. Mungu atusaidie. Mungu anisaidie mimi, Mungu akusaidie wewe. Mabinti, tunasema tunampenda Mungu, lakini tukiwa huko nje tunafanya vitu ambavyo vimpendezi Mungu. Tunafanya uasherati. Mungu hapendi. Tuwe waaminifu kama Yusufu. Yusufu alikimbia dhambi. Yusufu alikimbia dhambi, mwisho wa siku Mungu alimpandisha viwango vya juu Yusufu. Lakini ingekuwa ni mtu mwingine angesema nani ananiona? Mbona niko tu na wewe mwanamke? Lakini Yusufu hata mama alivyomshika alikimbia, akaachilia mavazi yake akakimbia, alikimbia dhambi. Leo jiulize, mimi na wewe tunaweza kuikimbia dhambi? Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Au ndio ungesema hey, ndo bahati hii, hili zari, watu wanaita zari la mentali. Tena mke wa kiongozi kabisa mkubwa. Yusufu alikuwa mwaminifu. Uaminifu wake Yusufu, Mungu akampandisha viwango vya juu. Ni nani leo Yusufu kati yetu atakayetetea imani hata kufa? Tuwe tayari kutetea imani hata kufa. Haijalishi unapita mazingira gani, kimbia dhambi. Haijalishi unapita mazingira gani, kuwa mwaminifu. Popote ulipoajiriwa, kuwa mwaminifu. Hakuna mtu aliyekuwa mwaminifu Mungu akamwacha. Mungu aliwainua watu waliokuwa waaminifu. Tusiseme uongo, tuache. Ukisema ukweli, ukweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Mungu. Tunatamani Mungu leo atupatie ile toba ya kweli, tuanze kwa upya, tuombe toba ya kweli, tuanze kwa upya tena, tuwe waaminifu katika mambo madogo na katika mambo makubwa. Sasa tuangalie mambo yatakayotusaidia kumrudia Bwana na kupatanishwa naye upya. Mambo yatakayotusaidia kumrudia Mungu na kupatanishwa naye upya. Utakaso. Namba moja ni utakaso. Kanisa, tunahitaji utakaso. Tunahitaji Yesu Kristo mwenyewe atutakase. Mara nyingi tunajidanganya kwamba tayari tumeshaokoka, si tayari ni watakatifu. Ni kweli. Pale tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi tunaitwa watakatifu. Lakini huu utakatifu una mchakato ambao unatakiwa kufanya nini? Kujitakasa kila iitwapo leo. Utakaso ni sawasawa na simu. Natolea mfano. Kwa mfano, umenunua simu yako nzuri, ile simu ina betri, si ndio? Lile betri ukishalitumia siku mbili tatu linafanya nini? Linaisha nguvu. Tunahitaji kufanya nini? Tunahitaji kulicharge ili ipate tena nini? Ipate nguvu, lipate nguvu ili tuende kutumia tena simu. Na ndivyo ilivyo katika utakaso, ilivyo katika utakatifu na utakaso. Kwa hiyo tunahitaji tujitakase kila itwapo leo, kila itwapo leo tujitakase, maana hiyo ndo kama chaji yetu ya simu. Tusijidanganye kwamba mimi tayari mimi naenda mbinguni, mimi nimeshaokoka, nimempokea Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi mbingu ni yangu. Hapana. Pia mfano wa pili, utakaso ni kama maji ya kunywa. Maji ya kunywa yakishakuwa maji, hatuwezi kuyanywa vile vile, kuna mchakato yanapitia ili maji yawepo kwenye ile chupa. Kuna mchakato lazima yapitie ili maji hayo yawe safi. Yatachemshwa, yakishachemshwa maanake wanaua vile vijidudu vyote. Mwisho wa siku hayo maji yanakuwa masafi, yameshatakasika kwa ajili ya kufanya nini? Kuyanywa. Na ndivyo ilivyo katika utakatifu, tunahitaji kujitakasa ili tuwe wasafi, ili tupate kibali machoni kwa Mungu. Tujitakase wapendwa, tusijidanganye, muda umeisha. Hakuna anayejua siku wala saa mwana wa Adamu atakaposhuka. Tunaambiwa siku ile ni kufumba na kufumbua. Jiulize wewe leo umeokoka kwa hasara? Kwamba nimekaa katika wokovu miaka 20, nimekaa katika wokovu miaka 10, 30, 40. Kuokoka kwangu kuwe bure? Hapana. Tunahitaji kuona ufalme wa mbinguni. Tunahitaji kwenda kuulisi ufalme wa mbinguni. Na kama tunataka kuulisi ufalme wa mbinguni, maana yake inatakiwa tuachane na dhambi, tujikane nafsi zetu, tujikane wenyewe, tujitakase mbele za Mungu. Wanaosoma neno watajua, wataungana na mimi.
Leo tunaona mambo mengi yanayoendelea duniani. Kuna siku baba alitufundisha hapa juu ya ufunuo. Wapendwa, siku zimeisha. Wanaofuatilia mambo ya Israeli, ukiangalia kibibilia, siku zimefanya nini? Siku zimeisha. Neno la Mungu linasema hakuna ajuaye siku wala saa mwana wa Adamu atakaposhuka. Lakini dalili zinaonyesha. Tujitafakari, tuamue leo, tusije tukaachwa. Mimi sitamani kuachwa, natamani Mungu leo anitakase. Sitamani kuachwa. Watakatifu wa Bwana, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kanisa. Wangapi leo wanatamani kutakaswa na Mungu? Wangapi leo wanatamani kutakaswa na Mungu? Mungu atusaidie. Mungu awabariki wapendwa. Kitu kingine, ili tuweze kuwa na huo utakaso, utasoma Ufunuo 22:11, anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kujitakasa. Pia ukisoma Warumi 6:22 anasema lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, nayo faida yenu ndiyo kutakaswa. Manake nimesema hapa wangapi wanataka kutakaswa? Watu wamenyosha mkono, si ndio? Manake Mungu yuko tayari leo kututakasa. Mungu yuko tayari leo kufanya nini? Kututakasa. Ukisoma hiyo Warumi 6:22 anasema watumwa wa Mungu mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake uzima wa milele. Kwa mantiki hiyo, hatuwezi kuulisi ufalme wa mbinguni, hatuwezi kuwa na uzima wa milele kama hatutatakaswa. Ukisoma Luka 21:36 anasema kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Pia ukisoma Wakorintho 15:52 inasema kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia, wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Nasi tutabadilika. Parapanda itaweza kulia wakati wowote ule. Sasa hapa kuna namna mbili za kuchukuliwa na Bwana. Kuna wale watakaoona ufunuo ambapo Yesu atakuja atachukua walio wake na kupaa nao mawinguni, ambao tunaambiwa hakuna siku, hatujui siku wala saa. Na kuna ile kifo cha mmoja mmoja ambapo hatujui. Kifo kipo kisogoni kwetu, tumejiandaeje? Leo unaweza ukatoka tu hapo nje au umekaa tu nyumbani siku mbili siku tatu, nasikia fulani amefariki. Umejiandaa? Tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Mwana wa Adamu anarudi. Namna ya kujitakasa, tuangalie namna ya kujitakasa. Kwanza ni kwa kulisoma neno la Mungu. Kwa kusoma neno la Mungu kwa bidii. Ni lazima kusoma neno la Mungu, kusikiliza neno la Mungu, hasa mafundisho yanayohusu utakatifu, na itakuwa rahisi kujiepusha na mambo ambayo hayampendezi Mungu. Tunapokuwa karibu na Mungu, tunaposoma neno, Mungu anatufunulia vitu vingi. Tunakuwa karibu naye, tunajikuta tu yale mambo ambayo hayampendezi Mungu tunayaacha. Lakini tusipokuwa watu wa neno, ni rahisi sana shetani kutuvamia. Kwa tukiwa watu wa neno siku zote, kusoma neno la Mungu, tunajikuta kwamba tunazoelea ile hali, na mwisho wa siku tunajikuta tunaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Jambo la pili, kuwa mwombaji na kufunga. Maombi ni nguzo ya kututia nguvu kuendelea kudumu katika utakatifu. Yatakufanya ushinde majaribu ya dunia hii. Vile vile katika kufunga itakusaidia kufikiri zaidi mambo ya rohoni kuliko mambo ya mwilini.
Kwa hiyo tunapofunga mara nyingi wakati tunafikiri zaidi mambo ya rohoni kuliko mambo ya nini, sababu tunaudhoofisha mwili kuliko mambo ya mwilini. Na namba tatu ni kujizoelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kujizoeza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kuishi maisha ya haki. Mwisho wa siku utakuta umeshazoea, itakuwa ni kwako ni kawaida, kwa sababu unajizoelesha kila siku. Mwisho wa siku itakuwa kwako ni kama vile, yani kama vile sheria, yani ni unajikuta tu unaendelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa sababu umeshajizoeza hivyo. Maana wewe ni mtu wa haki. Utasoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Anasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwilini kuwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Tunapewa ahadi hapo, kujizoeza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unakuwa na maisha ya utauwa na kuwa na uzima wa sasa na ule wa baadaye. Maanake sasa wewe utakuwa mzima unaposoma neno la Mungu, kujizoeza kuishi maisha matakatifu, utakuwa mzima. Uzima tu sio tukaangalia tu mwilini, uzima wa mwilini na uzima wa rohoni. Wewe utakuwa safi kwa maisha ya sasa ya hapa duniani na milele mbinguni. Maanake wewe utakuwa una uhakika kwenda kuishi maisha matakatifu, kwenda kuishi milele na Yesu Kristo mbinguni. Pia kwa kufanya toba, namba 4, namna ya kujitakasa kwa kufanya toba. Toba ni nini? Toba ni kugeuka. Unageuka, unaacha kabisa. Kama nilikuwa nakuja naenda Mwananyamala, nageuka nakuja kanisani. Maanake naacha. Toba sio sawasawa na kuungama. Kuungama tunasema mtu leo anatubu, kesho tena atakosa, tena atatubu, atatubu. Lakini tunaposema toba, maanake unaamua kugeuka, unaamua kuacha kabisa hicho kitu. Leo tumuombe Mungu atusaidie tufanye toba ya kweli. Tufanye toba ya kweli, tuache kabisa, ni tudhamirie Mungu, tumekukosa. Tunatamani kuacha kabisa. Tunatamani utugeuze tuwe watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 18, anasema waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba iletayo uzima. Kwa maana hiyo toba inaleta nini? Toba inaleta nini? Toba inaleta uzima. Usipotubu, usipoomba toba, wewe hauna uzima. Kwa kumbe, ili tuwe salama, tunahitaji toba, tunahitaji kugeuka, tunahitaji kumgeukia Mungu ili aweze kuturehemu, ili tuwe na uzima wa milele. Pia toba inaturejesha upya kwa Mungu wetu. Namba 5. Kumbe tukiomba toba tunarejeshwa. Maanake Mungu anatupokea. Tumeomba kweli toba ya kweli kutoka ndani ya mioyo yetu. Tumeamua kubadilika. Nilikuwa siishi maisha matakatifu, sasa naamua kugeuka, naishi maisha matakatifu. Mungu hapo sasa ndo ananipokea. Narejelea kwa Mungu kwa kuwa nimeamua kufanya nini? Kugeuka. Kwa kuwa nimeamua kufanya nini? Kubadilika. Kwa hiyo kumbe toba inaturejesha upya kwa Mungu wetu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kujitakasa, kuomba toba kila iitwapo leo. Na tukisema sisi hatuhitaji toba, twajidanganya bure. Maana sisi wote tumetenda nini? Tumetenda dhambi. Ukisoma Petro sura ya pili, sorry, Petro sura ya kwanza mstari wa 9, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Anasema, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, Hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake zamani. Kwa maana hiyo tunahitaji toba, tunahitaji utakaso. Sio kwa sababu tulitakaswa zamani basi sisi tumerelax kwamba ndo sisi watakatifu wa Mungu tunaenda mbinguni. Hapana, tunahitaji toba ya kweli, tunahitaji utakaso ili tuweze kuulisi ufalme wa mbinguni. Ngoja nikwambie mpendwa, jicho la Mungu linaona kila kona. Wewe leo unaweza kuona kwamba hamna anayeniona na ukajihesabia haki. Jicho la Mungu linaona kila kona. Chochote unachokifanya Mungu anaona. Ni shauku yangu asubuhi ya leo, tuombe Mungu atusaidie ile hofu ya Mungu ikae ndani yetu. Hofu ya Mungu ikikaa ndani yetu, tutamwogopa Mungu. Popote utakapokanyaga utasema siwezi kufanya hiki kwa sababu Mungu ananiona. Sitaiba kwa sababu Mungu ananiona. Sitafanya uzinzi, Mungu ananiona. Sitamsengenya mtu, Mungu ananiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, namba 5, kwa kufanya kazi ya Mungu, agizo kuu, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Tukahubirie wengine habari njema za wokovu. Sisi tumeokolewa kwa neema. Kama sisi tumeokolewa kwa neema, tunatakiwa hii neema ambayo sisi tumeipata tuwahubirie na wengine, kwa sababu mwisho wa siku tutaulizwa na Mungu mbinguni. Tumehubiri habari njema za wokovu, kwa sababu ndiyo agizo kuu ambayo Yesu Kristo wakati anapaa akasema, enendeni duniani kote mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, kila mmoja kwa nafasi yake. Ukishaokolewa, kazi yako kuu ni kuhubiri Injili, kuhubiria watu ambao hawajaokoka. Leo watu wengi tuna dini, wana dini, lakini ule wokovu haupo. Kwa sisi ni kazi yetu, tumeshaokolewa, tukahubiri habari njema za Yesu Kristo. Jamani, akina mama, akina baba, tujiulize, majumbani kwetu tunahubiria watoto wetu? Tunatimiza majukumu yetu ipasavyo? Wanaume, wanaume, wanaume wa kanisa la Kijitonyama, punga mkono. Wanaume tunasema ni nini? Wanaume mnaniangusha. Wanaume ni nini? Wanaume ni taifa kubwa. Mungu amewaamini wanaume na wanaume ni viongozi. Fanya ufanyavyo, lakini mwanaume atabaki kuwa kiongozi. Kama kiongozi, jiulize leo, umetimiza wajibu wako kwa familia yako kwa kuhubiri Injili? Umetimiza wajibu wako kwa watu wengine kuhubiri Injili? Maanake wewe ni kiongozi. Leo ni kawaida kwa familia, baba na mama wameokoka, wanaenda tu kwenda kulala, hata maombi ya jioni hawafanyi, hata kuhubiri Injili kwa watoto wao nyumbani hawahubiri. Unatengeneza kizazi cha namna gani? Unatengeneza watoto wa namna gani? Utaulizwa siku ya mwisho. Siku ya mwisho utajibu. Mungu atusaidie, kila mtu atimize wajibu wake. Akina mama, wanawake, wanawake, wanawake. Akina mama ni jeshi kubwa, mwanaume ni taifa kubwa. Kama sisi ni jeshi, tukikaa vizuri kwenye nafasi zetu, jamani, wote tunaenda mbinguni. Uongo kweli? Wote tunaenda mbinguni. Tutaitwanga injili ya Bwana. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie wewe. Hilo jeshi litwange injili ya Yesu Kristo kuanzia nyumbani kwako. Uwe mfano bora kwa watoto wako, kuwahubiria watoto wako, kuambia habari njema za wokovu. Mwisho wa siku tutatengeneza kizazi kizuri, kila familia ikiwajibika kuwahubiri watoto wao, kutengeneza ikawa familia bora inayomjua Mungu. Familia hii, tukiunganika wote kanisa kwa ujumla, wote tunaenda kuurithi ufalme wa mbinguni. Hatutamwacha hata mmoja. Mungu awabariki sana. Mwisho tutaenda kusoma Isaya 1 mstari wa 18. Sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Upo msamaha wa Yesu Kristo, na ndio maana leo somo letu linasema upatanisho. Yesu mwenyewe amekuja kujipatanisha na sisi. Mungu mwenyewe alitamani sisi tupatane naye, na sisi leo shauku yetu iwe kupatana na Mungu. Na ndio maana hapa katika Isaya anasisitiza tena, anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufi. Haijalishi umefanya nini, haijalishi umemkosea Mungu namna gani, haijalishi ukutii viongozi wako, haijalishi ukumtii mume wako, haijalishi mwanamke ukuwajibika katika nafasi yako, haijalishi mwanaume hukufanya yale yanayompendeza Mungu, au wewe kijana hukutimiza wajibu wako, umemtenda Mungu dhambi. Leo hii upo msamaha, upo msamaha kutoka kwa Yesu Kristo. Anasema atatusafisha, tutakuwa weupe kama theluji. Jiulize ndani ya moyo wako. Kila mmoja anatamani leo ajihoji ndani ya moyo wake. Na wewe ukisema hujafanya dhambi wajidanganya bure, kwa kuwa utakaso ni kila siku, utakaso ni kila itwapo leo. Na kuomba, ongea na Roho Mtakatifu, tafakari ndani ya moyo wako, mwambie Mungu leo natamani kupatanishwa na wewe. Mwambie Mungu leo nimekutenda dhambi, natamani nirudi tena upya, natamani tena nirejee kwako. Natamani kila mmoja mahali hapa amsamehe yule aliyemkosea, ajiachilie awe huru kwa Bwana, ili na sisi tuweze kusamehewa makosa yetu, ili huu upatanisho tunaozungumzia leo Yesu aweze kutupatanisha naye, kwa kuwa Bwana anasema yeye si mwepesi wa hasira, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema. Baba yetu na Mungu wetu, kila mmoja aweke mkono wake kwenye kifua, tumuombe Mungu.
Ya kuandikwa